I appreciate a lot about having this program and also this interview provided for me. Actually, this program is going to be organized to show some aspects of our historical blood relations that between Iran and Tanzania exist. It backs to at least 1,000 years ago when Shirazis came to South Africa, especially Zanzibar and some other coast in East Africa, including Dar es Salaam. So it shows that the cultural, religion, architectural, people to people, and economic and trade relations that was existed from 1,000 years ago between two countries. This exhibition, this program is providing to more information for the public, for the scholars and the students of Tanzania about our historical relation. But of course, we are going to have much more program. We have published 2 books so far about pictures and some explanation of our historical relations. These relations, when Shirazi came here, they brought the religion. They made the first mosques in Zanzibar and in East Africa 1,000 years ago. So they brought culture and religion. They brought languages, interaction between local languages and the Iranian Persian languages. And this language later on with the mixture of Arabic made South Africa, and the things that was available, they took it for our consumption and to do trade. But not only they did trade, not only they brought religion and culture, but also they brought civilization, including how to make new homes. You can see the indication in the stone towns of Zanzibar. They brought making homes by stone. And also irrigation. They brought irrigation, how we use irrigation in Iran, in Tanzania and East Africa. So different indications showing our relations historically. We have to revive this. I am proud to be here as Ambassador of Islamic Republic of Iran to the United Republic of Tanzania for around 4 years. And during 4 years, I tried my best to enhance and expand our relations in all aspects, including political, economical, and cultural relations. In political, we managed to bring our foreign minister, late foreign minister, Dr. Amir Abdollahian, 2 years ago, came here and met with Madam President and then Foreign Minister of Tanzania. Based on discussion, fruitful discussions they had, many activities has been activated between our two countries. Also, a Speaker of the Parliament of Tanzania visited Iran, the Minister of Foreign Affairs of Tanzania visited Iran, and also recently, a few weeks ago, we had the joint commission between Iran and Tanzania after 16 years. We have managed to increase our trade volume from 23 million to 99 million in 4 years. So we have much room and capacity to enhance our relations. Also, we have managed to enhance our relation in between the parliaments of Iran and Tanzania. The Friendship Parliamentary Group has been reshaped between Iran and Tanzania after 7 years. And one delegation from the Iranian parliament visited Tanzania last year. So these are some indications that we had many achievements, including the one that I told you, Joint Commission and Economic Forum that we had here recently with participation and more than 50 to 60 Iranian delegation representative, and from Tanzania, about 100 representative from trade section and Chamber of Commerce and others. So there are much more capacity and potentialities for expansion of our relation in terms of political, economic, and trade and culture. We hope the visit of president of both countries to be materialized very soon. The friendship, sistership between Shiraz and Zanzibar to be materialized very soon. And we are going to have some festival about Shirazi presence in Zanzibar, inshallah, in the coming months, with participation of high-ranking officials of Tanzania. I thank you all. Thank you very much.
Naitwa Simon Odunga, ni afisa utamaduni mkuu kutoka Makumbusho ya Taifa la Tanzania.
Na hapa nilihudhuria maonyesho haya yaliyoratibiwa na kituo cha utamaduni kinachoratibiwa na ubalozi wa Iran hapa nchini, na nimeshukuru kwamba wamealika wanafunzi wengi kutoka vyuo vikuu na shule za sekondari, lakini pamoja na watu mbalimbali kuja kuona maonyesho haya. Maonyesho haya ni muhimu sana kwa sababu wenzetu hawa wamefanya kazi kubwa ya kutunza kumbukumbu na kufanya tafiti za kuonyesha mahusiano ambayo yamekuwepo kati ya nchi yetu ya Tanzania na Iran. Na historia ni ndefu sana kuanzia kipindi cha nyuma karibia millennium ya pili, ambapo Wagiriki na Waroman walikuwa wakifanya biashara kupitia bahari ya Hindi, na wakati ule walikuwa wakisafirisha pembe za ndovu na dhahabu kutoka maeneo mbalimbali mpaka kule Mozambique kupeleka kwenye nchi za Irani na kadhalika. Na wale kule walikuwa wakileta huku nguo na vitu vingine. Kwa hiyo mahusiano yameanza muda mrefu sana. Ukiona historia ya sehemu kama Kilwa, Mafia, na ukitembelea maeneo mbalimbali kama hapa Tanzania utakuta Dar es Salaam pale kuna magofu ya Kunduchi yana evidence. Ukienda kule Kigamboni kuna Mbua Maji, kuna Tongoni, Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Yote yale yana magofu mbalimbali yanayoonyesha historia kubwa ya kabila ambalo limekuwa maarufu sana, wanaitwa Washirazi. Hawa Washirazi na wenyewe kuna wakati wanafanya biashara walikuwa wakichukua pika watumwa ambao walikuwa wakienda kule Iran, na kwa hiyo kuna historia kubwa sana. Ukienda Zanzibar kuna misikiti mbalimbali kama kule Kizimkazi na vimetajwa kwenye vitabu vyao, wamevieleza vizuri sana, na kuna vitu vingi ambavyo tunashare pamoja. Kwa hiyo kumbukumbu zile zimekuwa documented, wamezitafsiri kwa sababu vingi vimeandikwa Kiarabu, kwa sababu Kiarabu kimekuwa kikitumika sana karne nyingi, kwa hiyo wamevitafsiri. Lakini vile vile kuna Kiswahili ambacho kimekuwepo muda mrefu kutokana na muingiliano huo wa tamaduni, na wenyewe wameweza kutunza kumbukumbu hizo. Kwa hiyo hapa maonyesho haya yanaonyesha tu zile kumbukumbu zinazoonyesha mashirikiano ambayo yamekuwepo ya muda mrefu kati ya pande hizi mbili, na ni muhimu sana kutambua hilo kwa sababu ukizungumzia hapa Tanzania kuna historia ndefu sana. Ukiangalia ile hata kiutawala, masuala ya Afro Shirazi Party, chama cha TANU kilivyoungana na Afro Shirazi Party na kuunda CCM, na mpaka leo zile tawala na mabaki yake yapo Zanzibar na kwingineko. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kwetu sisi kujifunza huu muingiliano. Kwa hiyo Washirazi wapo na kuna wengi tu hapa sasa hivi wanajiita Washirazi. Nimemsikia hapa Mheshimiwa Balozi wa Iran akisema kwamba jana alikuwa akiongea na Mheshimiwa Rais akamwambia yeye ni Mshirazi. Rais wa Zanzibar amejitambulisha kwake kama Mshirazi. Na kwa hiyo utaangalia kule Kizimkazi Washirazi wako wengi sana. Mwenzetu hapa alikuwa anatoka huku Mkuranga naye akazungumza, anasema Washirazi wako kule wengi. Kwa hiyo hata hapa Dar es Salaam Washirazi wapo wengi. Kwa hiyo hili ni kabila ambalo lipo na historia yake ni ndefu sana kuanzia karne hizo nilizosema za huko nyuma mpaka sasa. Na sisi katika Makumbusho ya Taifa tunashirikiana sasa na kituo hiki pamoja na ubalozi wa Iran sasa kuweka hizi kumbukumbu za hizi tamaduni ambazo zinatuunganisha, tuzichukue tuziweke pamoja, kwa sababu ukienda Irani unazikuta, ukija upande wetu zimejaa vile vile. Kwa hiyo tuziweke pamoja ili tutunze hizi kumbukumbu na kuweza kuonyesha jamii kwa lengo la kuzielimisha jamii zetu kuhusu mwingiliano wa hizo tamaduni na historia iliyopo ya Tanzania na Iran.
Na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, hasa ukiangalia kwenye ukanda wa East Africa. Tuko hapa kwa ajili tuna historia kubwa baina ya Shirazi na ukanda wa pwani wa Tanzania including Zanzibar na Tanzania. Kwa tuko hapa kuhakikisha kuwa tunaendeleza utamaduni wetu wa pamoja. Tuna maeneo mengi, tuna Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili ina maneno mengi ambayo ni ya Persia pia. Kwa hivyo tunaona ni muhimu kuwa tukiwa hapa katika Culture Day tunaungana pamoja na watu wa Shiraz au watu wa Iran kuwa tuendeleze, watu wafahamu, wananchi wote wafahamu kuwa Swahili imetokea wapi, Na imeanza miaka mingi sana. Ukienda Unguja, ukienda ukiangalia sehemu ya Kizimkazi, msikiti wa Kizimkazi, kuna mpaka maneno yale ya Kufic ambayo yako tangu 107 century iko pale. Inaonyeshana kuwa kuna uhusiano mkubwa. Wao ndo walikuja katika nchi yetu wakatusaidia kwenye mambo mengi, kwenye lugha, kwenye chakula, kwenye utamaduni ambao tunao sasa hivi, ambao unahusisha sana katika kuungana na kuendeleza heritage yetu ya Zanzibar. Kwa hivyo hii ni mwanzo, wamefungua cultural center yao hapa leo, lakini tunategemea kuwa hii itaendelea, itakuja hii exhibition hapa itatembea, itakuja Unguja, itaenda Pemba, itaenda Mafia, itaenda Kilwa, ili wananchi wote waelewe kwa nini yale maeneo ya Kilwa watu wakienda pale, kwa nini inahusisha vipi, kwa nini tuna uhusiano gani na watu wa Persia. Kwa hivyo hii ikiendelea kutembea kwenye haya maeneo itafanya wananchi wapate kuelewa Shirazi ni kitu gani na kwa nini iko hapa na kwa nini haya majengo yako hapa sasa hivi na ambayo yana muonekano sawa sawa. Ukienda na Iran kwao, majengo yao ya misikiti, majengo yao ya hizi graveyards ziko very similar. Kwa hivyo tuko hapa kuendeleza mwendelezo wa utamaduni wetu. Asante.
Kwa majina naitwa Latifa Mashaka Omari. Mimi ni graduate wa mwaka huu, yani ni mhitimu wa mwaka huu wa kidato cha 4 na nimemaliza mitihani yangu ya form 4 jana. Kwa hiyo leo tumekuja kama ku refresh, na pia kuja hapa nimekuja kujifunza, yani kujua historia ya watu wa Shirazi, kwa sababu mimi previously nilikuwa najua kwamba Shirazi ni watu wa wapi, wa Zanzibar, na nilikuwa najua ni chama tu, kwa hiyo sikuwa najua kwamba asili ya watu wa Shirazi walikuwa wanatokea wapi, nchi ya Iran. Na kuja kwangu hapa leo nimejua kwamba kulikuwa kuna movement iliyotoka Iran kuja huku, I mean Zanzibar, na watu waka interact na wengine ndo wakatokea Black Shiraz na wengine wapo White Shiraz ambao ni wa Iran's people. Kwa hiyo kuja hapa nimejua relationship between Iran and Zanzibar, na pia nimejifunza vitu vingi kama tunavyoona, nimeona culture zao, na pia kwenye vitu ambavyo nimejifunza ni dressing code zao. Most of them wana dress kiheshima. Kwa hiyo mimi ni Muslim girl na pia napenda kujistiri. Kwa hiyo watu kutoka Shiraz wanajistiri, so na mimi nimekopi na wao, yani nitaendelea kukopi kutoka kwao, na natumaini bado tupo na tutaenda kuzunguka, na natumaini nitajifunza vingi, na historia yao kifupi inavutia, na natamani siku moja niende kuvisit kule. Au sio wote mnatamani kuvisit kule? Asanteni.
Siku hii muhimu ya unasema
Utajitambulisha mwisho bwana, endelea. Endelea kujitambulisha mwisho.
haya. Mimi ni Veronica Bisendo, afisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Sisi uwepo wetu hapa, kwanza niseme nimekuja kumwakilisha mkurugenzi mkuu Dr. Mboni Ruzegea, mkurugenzi mkuu wa TLSB. Na uwepo wetu hapa ni kwamba sisi kwa muda mrefu tumekuwa na ushirikiano na kituo cha utamaduni cha Iran, lakini vile vile ubalozi wa Irani hapa nchini. Kwa hiyo tumeshirikiana katika mambo mengi sana. Na uwepo wetu sisi hapa ni kwa sababu sisi Maktaba Kuu ya Taifa ndio wenye dhamana ya kuanzisha, kuongoza, kuendeleza na kuhifadhi machapisho yote nchini. Machapisho nikimaanisha vitabu, majarida, magazeti na kila kitu. Zipo mamlaka nyingine ambazo zinahusika pia katika kuhifadhi machapisho na vitabu, lakini Maktaba Kuu ya Taifa ndio ambao tunasema tumeshika makali. Sisi ndio ambao tunaongoza katika kuhifadhi machapisho, lakini vile vile katika kutoa huduma za maktaba kote nchini. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi hapa ni wa muhimu sana sana sana. Na kutokana na kwamba sisi tunahifadhi machapisho kabla na baada ya uhuru, ina maana kwamba hata ukitaka historia ya Washirazi utaipata Maktaba Kuu ya Taifa. Ukija kitengo chetu cha NBA pale kuna machapisho ya kila aina, unaweza ukajionea mwenyewe na ukafahamu vizuri kabisa kuhusu Washirazi na historia yao walivyokuja katika pwani ya Afrika Mashariki, lakini shughuli walizokuwa wanazifanya kama vile usanifu wa majengo, kujenga misikiti, lakini na vivutio mbalimbali tu. Na tumekuwa pia tukiwatumia sisi pia katika baadhi ya vitu ambavyo siwezi nikaviweka sasa hivi wazi, lakini tumewatumia pia watu wa Irani. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi hapa ni muhimu sana sana.